Ila bado sijagundua.
Ebana, ikiwa ni siku nyingine kama leo, jinsi unavyoona vizuri kabisa, niko na watu kutoka Uganda wanaimba nyimbo zao za Kiganda za kuweza kuabudu na kuweza kusifu Kiganda kama hivi tunavyoona. Ni jambo la furaha, ni jambo la heri. Mimi mwenyewe nafurahika kuweza kubeba Waganda kama hivi ndani ya boti na kwa ajili ya kuweza kutangaza utalii wa ndani ya Lake Victoria unaopatikana ndani ya jiji la Mwanza.
Sasa jamani, tumefika Bismarck Rock. Unapajua Bismarck Rock? So this is the place, it's Bismarck Rock for this rock here, but right now we can see this is the Bismarck Rock, but right now we can see the spears of Mwana Marundi.
Ninahisi tuko pamoja na kwa kila kitu ambacho kinafanyika ndani ya Mwanza na kwa kila utalii ambao unafanyika. Bana, sasa kwa wakati huu kama jinsi tunavyoweza kuona tumeweza kufika kwenye jiwe la Bismarck Rock, jiwe linalotambulisha Mwanza, na nipo kwa ajili ya kuweza kuwaeleza Waganda kwamba ni kitu kipi kinachoweza kupatikana kwenye jiwe la Bismarck Rock.
Do you know Mwana Marundi? That is the Mwana Marundi which if we come from Sukuma language, but Mwana Marundi we can come for this rock, we can put the spears of this place. Yeah, so in this another side here, we can see the spears of Mwana Marundi, but we can put them on this rock.
Kama jinsi unavyojionea video, kwa sasa hivi ninaonyesha Waganda mikuki ambayo ilikuwa ni mikuki ya Mwanamalundi ambaye alikuwa ni chifu wa Kisukuma kutoka Shinyanga, ambao ukiangalia kwa juu pale yake kidogo kuna mikuki inaonekana, lakini sema kwa sababu hii video kidogo iko mbali, mahisi hamwezi mkaiona, ila tukisogea kwa karibu zaidi tutaweza kuona mikuki ambayo imesimikwa hapo juu kwenye ile jiwe la Bismarck Rock.
But we can see to the principal one. Do you know this spears? That is the spears of Mwana Marundi. We can put them of this rock here. But the Mwana Marundi, chief we come from Sukuma, but the God can give them the power. But you can put the spears, we can put the fingerprint on the leg, but we can
Yeah, kama jinsi unavyoona hivi tumeweza kufika na boti yetu kama muda huu unavyoona hivi, na watu wanapata history ya Bismarck Rock na wanapata history ya Mwanamalundi na history ambaye alikuwa ni kansela wa Ujerumani ambaye alikuwa ni Otto of Bismarck.
running on the water, but we can sleeping on the and on the water. But for this place here, there we can see the spears of Mwana Marundi. Do you want to see? Yes.
Yes, kama jinsi unavyoweza kuona tumefika hapa hivi. Ni jambo la heri, ni jambo la furaha, ni jambo kwa wetu sote na maeneo tofauti tofauti tunapoweza kutembea.
No, that boat. You can see that boat here. We can go to the Ukerewe Island.
Kama hapa hivi tulipoweza kutembelea hapa, tupo kwenye meli ambayo ni ferry speedboat ambayo inasafiri kutoka Mwanza kuelekea Ukerewe, inachukua takriban lisali 1.5.
Yeah, Ukerewe Island. But Ukerewe Island to Mwanza, it's almost for that boat.
Hii ni speedboat inayopatikana ndani ya Mwanza ambayo iko fast kabisa kwenye upande wa kuweza kutoka Mwanza kuelekea Ukerewe ambayo ni wilaya ambayo iko ndani ya mkoa wa Mwanza.
We can go to the almost in 1 hour and 20 minutes. Yes, that is the first boat.
Bana, kama jinsi unavyoona hivi sasa, kama Waganda wameweza kufika, wewe nani ambao unatoka East Africa usiweze kufika ndani ya Mwanza kwa ajili ya kuweza kuenjoy on the Lake Victoria kama jinsi tunavyoweza kupata utalii wetu ndani ya Ziwa Victoria kama hivi?
For this side here, background of this place in the side. Yes.
Ni jambo la muhimu sana. Waganda wananiuliza Kiganda lakini bado sijajifunza Kiuganda zaidi, ila nitaweza kutaka maoni yenu ya Waganda muweze kunifundisha Kiganda, maana nategemea kama mwaka mmoja au mwaka kesho niweze kuja na mimi Uganda nipate utalii wa ndani ya Lake Victoria, maana Lake Victoria yetu imeunganisha East Africa ambayo ni Kenya, Tanzania na Uganda.
Yes, I see. But the people can stay for this island. But not Mombasa, but the Kisumu. The Kisumu. This lake is the Kisumu. We can go to the East Africa. But the Kenya, Tanzania, and Uganda. But the Kenya, it is the big lake.
Kwa hiyo mimi na pia nitapenda kuja kutembea kama hivi jinsi mlivyoweza kunitembelea, na mimi nikaweza kujifunza baadhi ya vitu vinavyopatikana Uganda, nikaweza kujifunza baadhi ya history ambazo zinapatikana Uganda.
That is the first. And the second, Uganda. And the third is the Kenya. So, but the people we can live to Mwanza, we can drink for water on the Lake Victoria. But this water on the Lake Victoria, we don't have the salt, but the natural water.
Najua Uganda ni country of the best country kwa kila kitu ambacho mmeweza kupatiwa kwenye nchi yenu.
But we can drink. Yes.
Nafurahika kuweza kuona Waganda, maana mimi na Waganda sasa hivi tusema kama tumeshakuwa marafiki, maana sio mara moja kuweza kubeba Waganda, ila nafurahika Waganda nikiwaona wakitembelea kwenye nchi yetu ya Tanzania kwa ajili ya kuja kufanya utalii wetu kama wa hivi. Tunajua Tanzania tumebarikiwa vitu vingi, tuna vitu vingi ambazo ni vizuri vizuri, na hata Uganda pia tunajua wamebarikiwa vitu vingi ambazo ni vizuri. Sasa sio mbaya tunapokuwa tunatembeleana kutoka kwenye nchi fulani kuingia kwenye nchi nyingine, inakuwa ni jambo zuri zaidi kuweza kujifunza baadhi ya vitu vinavyopatikana kwenye nchi ya mwenzako. Kama hivi jinsi tunavyozunguka sisi hivi, tupo kwa ajili ya utalii mzima na Waganda kama hapa hivi wakicheza, wakienjoy nyimbo zao za Kiganda. Yeah, mzee wangu kabisa hapa naona na furaha, kina mama pia wanaenjoy huku wakiimba nyimbo za Kiganda. Sio kwa ubaya, ila ni kwa ajili tu ya kuweza kuhakikisha namna gani unaweza kufurahisha nafsi yako, namna gani unaweza kuenjoy. Bana, kupata video zetu kama hizi, hakikisha unaingia pale YouTube, una search kwa jina la Frank Baharia, na unapokuwa umesha search, unapokuwa una play video zetu, basi uhakikishe usiache bila kuandika neno au bila kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe kwa ajili ya kuweza kujipatia video zingine zinazokuja kwa kila kipindi au kwa kila muda unapokuwa unaingia kwenye akaunti zetu.
Bana jamani, leo niko na watu kutoka Uganda na sasa hivi tunafanya utalii wa ndani ya Lake Victoria. Kama jinsi unavyoona hivi wanaimba nyimbo za kutoka Uganda.
Na bila kusahau neno kuweza kucomment pale, kuweza kunipa maoni kuhusu hii video kwamba ni kitu kipi ambacho umeweza kujifunza kwa kupitia Waganda kuweza kufika ndani ya Mwanza kwa ajili ya kuja kufanya utalii wa ndani ya Lake Victoria kama hii.
Sema mimi sijazijua nyimbo zao, ila nitakaa nao sambamba waweze kutufundisha nyimbo zao ili zinaelezea nini, au sio bana? Tuko wote pamoja, tuendelee kuenjoy kama hivi.
Na pia bila kusahau neno ambalo ni kuweza kushare kwa wenzako na wao pia waweze kuona, maana hii video inatakiwa wenzenu waweze kuiona, na pia hata sio wenzenu tu, hata mimi pia nitajaribu kuishare kwa baadhi ya watu wengine pia waweze kuiona.
Kwenye boti tunabeba watoto kama hivi, watoto pia wakifurahi, na tunabeba watu wazima pia kama hivi. Yes, mambo yanakuwa ni safi kabisa, na Mr. Frank ndio huyu hapa kama tunamuona, naye akiongoza watalii wake jinsi inavyotakiwa kuweza kuongoza watalii. Eh bana, karibuni sana, sina mengi, tutakutana baadaye.